Karibu sana mtazamaji jioni ya leo, masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Sijui kwa masaa gani kwako, lakini nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwa mahubiri ya jioni ya leo, ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Apostle Dominic Kiyuki. Mimi ni mhubiri wa habari njema ya ufalme wa mbinguni, ya kwamba kila mtu atubu dhambi na makosa yake, tuweze kumrudia Mungu ili tuweze kupata msaada wa kutoka kwake. Yesu Kristo alikuwa hapa duniani, na alipokuwa hapa alisema ataondoka, na akiondoka atatutumia msaada. Basi kabla tujasoma neno la Mungu, nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Baba uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya mtazamaji, asante kwa sababu ya msikizaji. Wote nawaweka mikononi mwako, na mimi pia najibarikiza mikononi mwako Bwana. Naomba neema yako ifike kwa nyumba hii, naomba nguvu zako zifike kwa maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Tuyo abarikiwe, aone ushindi wako Bwana. Msaidie Baba kwa hii kipindi, maisha yake yakufikie Bwana. Wewe ni Mungu unayetupenda. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Amen. God bless you. You are welcome. Basi nataka kuongea kuhusu msaada wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Maana Yesu alisema anaondoka, na akasema akienda atatutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi wameokoka na umefanya vizuri, umemwamini Bwana, lakini haujajazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kuna mambo hauwezi ukatatua. Kuna mambo hauwezi ukajua vile anahitaji kufanywa unless by the help of the Holy Spirit. Bible inasema hivi, nimesema John 16 verse 12. Ni Yesu anaongea hapa in preparation for his disciples before he was almost to go. So the Bible says, I have much more to say to you, more than you can now bear. Understand, the Holy Spirit is the revealer of all the secret. Holy Spirit is the power. Holy Spirit is the revealer, and Holy Spirit is the power. So what do I need? What do you need? It is the power. Every other kingdom that is here on earth, falme zote zile unaona hapa duniani, mambo yale yote unaona yakiendelea hapa duniani, zinaendelea na kuna watu wameconnect kwa powers fulani. So ili uweze kupigana na hizo nguvu, unahitaji Holy Spirit, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kwenda kanisa ni muhimu, but haiwezi ikapinga. So kuna watu wanaenda church but they are powerless. They are not empowered. The Bible inasema you cannot bear much now because you are unable. Verse 13, but when the Spirit of truth comes, he will guide you into the all truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. If you want a good memory, if you want a good life, my sister, my brother, wherever you are, let me advise you, accept the guidance, the instructions of the Holy Spirit. Who is that one called Holy Spirit? How do you know him? How much are you connected to that so-called Spirit of God? Are you connected to the Holy Spirit really? Are you under the dictate of the Holy Spirit? Do you live under the instructions of the Holy Spirit?
Have you ever heard about him? Holy Spirit of God. Kama hamjajuana na yeye, ni vyema uweke bidii mjuane naye Holy Spirit. Bible inasema ya kwamba Yesu akasema Roho atakapokuja atawasaidia kwa mambo yote. Roho atakapokuja atawasaidia kwa mambo yote. Kwa hivyo kile tunahitaji ni Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, aingie ndani yako, aingie kwa maisha yako. Listen, salvation is not complete without the Holy Spirit, without the power, without the power of the Holy Spirit. Salvation is not complete. You cannot witness Jesus effectively without the Holy Spirit. That's why sometimes you make wrong decisions. That's why sometimes you fight unnecessary battles. That's why you go astray. That's why you are not in the perfect will of God. You have not surrendered. Haujajipeana kwa Roho Mtakatifu akusaidie. Give yourself fully to Holy Spirit. Jipeane tu kwa Roho Mtakatifu akusaidie. Kama wewe umeamini, you need power. Every believer anafaa kuwa na hiyo power, power of the Holy Spirit. That's why in the church there is a lot of confusion. These are not going the way they should be. Why? People are not spirit filled. Watu hawajajazwa Roho, hawajaelewa mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Bible inasema, Yesu akasema, wakati atakuja Roho Mtakatifu, he will bring glory to me by taking from what is mine and make it known to you. So Holy Spirit ndiye atakwambia the mind of God, the mind of Christ. So if you are not spiritual, if you are not spirit filled, kuna vitu za Mungu hauwezi pokea hata ukiwa church. Yesu alisema clearly, na ishara hizi zitafuatana na wale wataamini. Hebu nisome hiyo mstari. Atakapokuja Roho, ishara hizi zitafuatana, and these signs will follow those who believe. Verse 17, Mark 16. Mark 16, verse 17. And these signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons. They will speak in new tongues. In the name of Jesus Christ, those who believe will drive out demons. Wewe unatoanga? Una drive out demons. Do you do that? Unatoa pepo kweli? Number 2, these men and the women who believe, wale wataamini wataongea lugha mpya. Unaongeanga kweli? Mbona uongei na ujali? Mbona uongei lugha mpya na ujali? Rabo sikalaba ya na rebusaya. In the mighty name of Jesus Christ. Ribo sakatalaba ya na ribabuza. In the name of Jesus Christ. Why? Mbona ujali? It is in the Bible. It is not of our church. It is not of a certain religion. Hiyo sio setup ya dini fulani. Ni scripture. Wake up. Where are you heading to with this setup, with this culture? Because it's like every religion, it's like they have their own culture. So in the system that you are in, is it scriptural? Hiyo system mko kwayo ni ya Mungu kweli? Yesu akasema wataongea lugha mpya. My brother and my sister, wherever you are, at this hour of the time, ukikula huu mkate wa neno ninalokuletea masaa haya, jiulize kama hakika uko na Roho wa Bwana.
Dunia tutaondoka, mimi na wewe, wakati ukifika tutaondoka katika dunia hii. Sasa the point is here, tutaenda wapi? Itakuwaje? Itasemekanaje? Sehemu yetu itakuwa gani? Tutaandikwa kwa vitabu gani? Ni nini tumefanya? Kama hauna Roho Mtakatifu, haujaokoka. Roho Mtakatifu ndiye anaweka muhuri. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Roho Mtakatifu ndiye anaweka muhuri. So Bible inasema ya kwamba Roho Mtakatifu alipokuja ndani yao waliongea lugha mpya na wakatabiri. Look here. Sasa Yesu ameondoka. Hiyo ni wakati wa mitume, the apostles now. Yesu alipoondoka wali practice yale Yesu aliwafundisha. Bible inasema Act of Apostles chapter 19 verse 1. While Apollos was at Corinth, Paul took the route through the interior and arrived at Ephesus. There he found some disciples and he asked them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" Na mimi nakuuliza the same this evening, this hour of the time, kulingana na masaa yako. Ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Maana hiyo ndio swali nataka unijibu. Ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Wewe ni muumini, yes. Kanisa unaenda, ndio. Lakini swali yangu ni hii. Ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Wakasema hivi. They answered, "No, we have not even heard that there is a Holy Spirit." Hatujawahi sikia kama kuna Roho Mtakatifu. Kuna Wakristo type hiyo. Hawajawahi sikia kama kuna Roho Mtakatifu. Wako kanisani. They are faithful members wa hiyo church. Pastor hana Holy Spirit, aongeangi hizo ndimi, washirika hawaongei, chairman haongei, kiongozi wa maendeleo haongei, praise and worship team hawaongei, wamama hawaongei. Hakuna mtu anaongea hiyo lugha. Na Bible inasema, na mkiamini ishara hizi zitafuatana na wale wataamini, wataongea new tongues. So ukiona uongei, you are not safe. Maana huwezi kuja kwa mtu na unakuja na masharti yako. Ukikuja kwa mtu huwa unafuata sheria za kwake. Sasa umekuja na umekubali kuwa Mkristo. Kuna kanuni za Ukristo. Kama zimekushinda basi hamwezi mkaendanisha na yeye. Kuna kanuni hata za TV, kuna kanuni za radio, kuna sheria hata kwa Facebook, kuna sheria kwa YouTube, kuna sheria kwa nyumba yangu, kuna sheria kwa nyumba yako, kuna sheria ya kampuni ya kahawa, kuna sheria ya kampuni ya majani. Sasa wokovu ule tumeokoka na ni Yesu tumeamini, kuna sheria za huko. Bwana Yesu asifiwe sana. So my advice to you, ushauri wangu kwako, ushauri wangu kwako, jazwa Roho Mtakatifu. Ni vyema utake kujua kabisa, mimi nimeamini Yesu hii. Ni makosa sana kuenda jehanamu, na ndivyo umejikaza kuwa Mkristo. Ni makosa sana kuenda kwa shetani. Shetani si scam. Shetani yako, jehanamu iko, kuna mbinguni, kuna Yesu. Kwa hivyo ni makosa. Na ndiye alisema watu watajazwa Roho. Alisema nikiondoka Roho Mtakatifu atakuja. Haya mambo nitakufunza zaidi nikiingia deep. Nitaingia deep kwa haya mambo nakufunza kuhusu Holy Spirit. It's a very wide topic. Hakuna kitu kingine utatafuta huko nje ufikiria itafanya. Kama kuna kitu itafanya ni ile Mungu mwenyewe amesema enda ufanye hiyo. Si ati tumeevolve kutoka kwa Monkeys. Hiyo ni uongo. Mbona zile monkeys kwa msitu hakuna watu wengine wamepatikana hivi karibuni? Ni Mungu alituumba, neno lake linasema. Ni Mungu ameumba mbingu na dunia, neno lake limesema. Kwa hivyo hivyo ndivyo tumeamini, na hivyo ndivyo tunajua, na hivyo ndivyo tutakaa katika jina la Yesu Kristo. So jiulize kama Holy Spirit amefika. Wakaambia Paulo, hatujawahi sikia. No, we have not even heard that there is a Holy Spirit. Verse 3. So Paul asked them, then what baptism did you receive? Mlibatizwa aje? Nitafunza mambo ya ubatizo hapa. It's also another wide topic. Ulibatizwa aje? Nani alikubatiza? Alitoa hiyo alikubatiza nayo wapi? Hiyo amekubatiza alitoa wapi hiyo? Mambo mengine si dini. It's not about Apostle Dominic Kariuki. Ni Mungu amesemaje kwa neno lake. Si about Apostle Kariuki. Hapana. Si about dini fulani. Ni Mungu amesema nini? Maana utapotea. Bible inasema ya kwamba Paulo akasema John's baptism, he said yes. Jesus said, Paul said, sorry, John's baptism was the baptism of repentance. He told people to believe in the one coming after him, that is in Jesus. On hearing this, they were all baptized into the name of the Lord Jesus Christ. Wote wakabatizwa upya. Na mtu anaweza batizwa tena kulingana na maandiko. When Paul placed his hands on them, the Holy Spirit came on them, and they spoke in tongues and prophesied. There were about 12 men in all. Baada ya ubatizo alipowawekea mikono, wote wakajazwa Roho na wakaongea lugha mpya. So it's not about mhubiri fulani. It's not about katiba ya kanisa. Neno la Mungu linasemaje? Maana katiba ya kanisa yenu kama inaongea kinyume kidogo na vile Bible inasema, hiyo katiba ni mbaya. Bylaws ni mbaya. Standing orders ni mbaya. Kuna mambo unafaa kuyaelewa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Uelewe mapenzi ya Mungu, uyafanye na wewe utaishi vizuri. Mungu akubariki. Mungu akutende mema. But the purpose to be spirit filled. Lenga tu kujazwa Roho. Amua na liwe liwalo, nitajazwa Roho Mtakatifu. Put effort. Put effort. Put effort. Soma neno na uelewe utajazwaje Holy Spirit. Your life will never be the same again. Nataka nikuombee mahali huko, maana umesikia neno. Develop a strong desire to be filled with the Holy Spirit. Let me pray for you. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, I thank you for the life of my listener. I commit them around you, O God. Naomba Roho wako Mtakatifu atupatie nafasi, aingie ndani yake. Roho Mtakatifu aingie ndani yake. Atakapotii, atakapotenda neno, atakapoishi vile umesema, atakapofanya yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, na achilia Roho Mtakatifu kwa maisha yako. Ni makosa kuwa mhubiri na hujajazwa Roho. Ni makosa kuwa muumini na hujajazwa Roho. Mahali huko naomba ujazwe Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu akuje kwa maisha yako. Uongee ndimi, ujue siri za Mungu, utabiri, ujue yale mambo yamefichwa, ufunuliwe katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu, pokea hiyo neema. In Jesus name tunaomba na atakuamini. Amen. Shalom, shalom. God bless you. Amen.